Yeah, shalom shalom, salamu katika jina la Yesu Kristo. Ninakujia katika unabii wa mwezi wa 8 2022 na matukio yake ambayo yanatarajiwa. Nabii wa Ishara Tanzania nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukutaka uweze kuwa makini mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki ambacho sitachukua muda mrefu, nitakuwa nimemaliza. Jambo la kwanza, niko mwenyewe leo kwa sababu watangazaji wote wamesafiri. Mmoja yuko Zanzibar, mwingine yupo Songea, ndio wanakaribia kurudi. Kwa hiyo ofisi imebaki ikiwa haina watangazaji ambao mmewazoea sana, kina Rebecca na wengine na kina Susan. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuangalia kipindi hiki moja kwa moja, nami nawaletea unabii moja kwa moja katika mwezi huu. Jambo la kwanza, Tanzania ya mwezi huu iko majira ya kwanza, kwa majira ya tano na kwa majira makuu ya kiulimwengu ya saba. Kwa majira ya kwanza ni kwamba kutakuwa na msiba wa kiongozi, lakini taarifa za kuugua kwa kiongozi zitapatikana na makusanyiko ya maji kama vile mafuriko hivi ya wastani yanaonekana kuwepo pia. Alafu hayo ndio mambo muhimu. Kuondoshwa kwa viongozi kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Usisahau nilitabiri viongozi kutumbuliwa mwezi uliopita na viongozi wengine kuhamishwa kwa wingi. Nadhani umeliona hilo likitokea. Hii hali itaonekana tena mwezi huu ikiendelea, itaonekana tena ikiendelea mwezi wa 8. Kunaonekana kuna viongozi ambao watakuwa maeneo mapya wanahamishwa, bado wataendelea kuhamishwa mwezi huu. Lakini pia kuna wanaokwenda kuzikwa mwezi huu, maanake watafariki, ambao ni viongozi wenye majina na miji ambayo labda jambo lingine ambalo nitaka nisahau ni msiba wa ghafla ambao utamhusu mtu ambaye pia ana jina jina hivi, sio jina jina tu, ana jina wa mahali gani sijui, lakini inaonekana kuna mtu mwenye jina, msiba wa ghafla utamhusu, japo kwamba si habari kubwa sana hiyo, lakini ni habari ya msiba wa ghafla. Lakini kuna usaliti utakaotokea ambao viongozi watasalitiana. Kuna jambo la mtu kuchukuliwa hatua za kisheria ambalo maanake watu wenye nafasi, yani kuna mambo ya kisheria yatazungumzwa sana hapa, mambo ya kisheria sheria haya yatazungumzwa zungumzwa hapo, yatakuwa yanahusu watu fulani kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia kusanyiko, kunaonekana kwamba kutakuwa na kusanyiko, lakini kusanyiko hili likionekana katika anga za kimataifa wataona kuna kusanyiko Tanzania. Sasa kusanyiko ndio nimesema kwamba inaonekana ninasoma ni msiba na ni wa ghafla, lakini ni Tanzania bara na Tanzania visiwani inaonyesha wao watakuwa na kusanyiko moja kwa moja. Hapa itahusisha maji, manake mvua, kuwepo na mvua nyingi, lakini si tu mvua, na tukio la kuondokewa ghafla kama vile kwa ajali ama kwa mtu tu ghafla, yani taarifa za ghafla. Zanzibar wanasoma wazi taarifa za ghafla, alafu uharibifu wa fedha utatokea huko, uharibifu wa fedha, matumizi ya fedha mengi sana yatatokea. Kwa hiyo huenda hilo kusanyiko linaloonyesha Zanzibar kwamba kutatokea msiba nao wa ghafla, na tena inaonyesha kwamba ni mtu, sio mtu mdogo, ni mtu mzima, mtu mkubwa, mtu mzima, inaweza kagusa maeneo makubwa. Lakini pia nikiangalia huko huko, rais wa Zanzibar anaonekana yeye mwenyewe atafiwa, lakini msiba huo hautakuwa wa maumivu sana, ni kama wa mtu ambaye umri umekwenda sana, lakini ni ghafla, yani anafiwa, yani inaonekana kuwa ataachwa ghafla na mtu ambaye umri ni mkubwa. Kwa hiyo haitakuwa na maumivu sana kwake, lakini inaonyesha litamfanya akusanyike. Atakusanyika kwa ajili ya mtu kuondoka, kutoweka, kutokuwepo tena pamoja nao. Rais wa Zanzibar maana yake na maana anaingia hivi, lakini mwezi huu si sana, ila mwezi unaokuja kwa Zanzibar nitazungumzia habari nyingine tena mpya ambayo itakuwa ni tofauti kidogo na hivi, kwa ajili ya kuwazuia wale watu ambao ambao wanapenda kuiba unabii hapa alafu anajifanya ametabiri. Maanake ni mahodari sana wa kuchukua unabii hapa alafu anasema ametabiri. Kwa hiyo kuna kusanyiko Zanzibar la maji, lakini pia la watu kwa ajili ya msiba wa ghafla kule Zanzibar. Na wajihadhari pia na ajali hapa. Yaani ni tukio la ghafla linaonekana hapa Zanzibar. Lakini pia wanaonekana watakaa vikao kwa ajili ya kujadili masuala ya nani hii, masuala kama ya umoja ama vyama ama muungano, vitu kama hivi, kwa sababu inaonekana namba ya kusanyiko pamoja na swala la umoja ama mshikamano, kama vile kutengana hivi, yani kama kujadiliana juu ya kutengana hivi. Yani kama ingekuwa ni ndoa, ningesema kwamba ndoa itatikiswa ya Zanzibar ambayo italeta utengano. Sasa maana yake na maana ni mjadala unaohusu masuala ya muungano utakuwepo hapo ndani. Lakini mikoa ambayo itahusika katika matukio fulani, mikoa yenye majina D kama Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, jihadharini na moto. Kuna majanga ya moto yanaonekana yatatokea huko, lakini pia kufiwa na viongozi wa maeneo hayo. Kuna misiba kwenye hayo maeneo ya viongozi, kwa sababu inaonyesha ishara ya moto na ishara ya viongozi kwenye hiyo mikoa anayoitaja ambao wataondoka, wanaonekana wanashuka. Sasa wanashuka mara nyingi huwa wanakufa, na wakati huo kunatokea janga la moto katika hayo maeneo Dodoma, Mwanza, Dar, Mbeya, maeneo ya majina M na D yanaonekana kufuatwa na haya matukio ya namna hiyo. Kuna nimesema na janga la moto kwenye hayo maeneo, mikoa hiyo nimesema, msisahau. Yes, lakini jambo lingine ni kujihadhari sana, kujihadhari sana kusije kukatokea kitu kama, yani kukafanyika uzembe, kukatokea ajali alafu ikawa ni ya watu wengi. Yani ikitokea ajali alafu ikawa ina watu wengi, hawatasalimika. Kwa sababu inaposoma hii kusanyiko hii, kusanyiko la maji ama watu, huwa inaweza ikawa ni kusanyiko la ajali ya watu waliokufa kwa wingi, yani kwa wingi kwa pamoja. Nahitaji sana wale ambao ni waombaji ambao wanachukua taarifa kupitia channel hii, basi kemeni roho ya msiba, kemeni roho ya ajali, kemeni roho ya mafuriko yanayoweza kuleta uharibifu, lakini mkemee pia roho za usaliti ambao unaweza kuleta madhara kwa baadhi ya watu na ndugu zetu wengine. Lakini mataifa ambayo yatashuhudia mambo mengine ambayo yanatakiwa kuombewa. Hapa mimi ni nabii ninayozungumzia mambo yanatakiwa kuombewa. Usiulize kwa nini sizungumzie mazuri. Mazuri hayana faida, hata nikizungumza utaomba nini kwenye mazuri? Nazungumza mabaya kwa sababu mabaya ndiyo ambayo yanatakiwa yaombewe. Mabaya yanayotaka kutokewa. Kwa wale ambao ni wajinga wajinga bado si waelewa, ni kwamba nabii hayupo kwa ajili ya kuzungumza mazuri. Kama angekuwa yupo kwa ajili ya mazuri, hakuna haja ya kuwa nabii. Yupo kwa ajili ya kuambia kuna hatari na kuja hatari, zile za hatari ndio zitakazozungumzwa na nabii. Na hiyo ndio kanuni ya Biblia yote. Manabii walikuwa wapo kwa ajili ya kuzungumza, mtasherehekea sana, mtakuwa na harusi sana mwezi huu, mtakuwa na hela mwezi huu. Huyo atakuwa ni nabii wa kipumbavu sana. Hana maana huyo nabii. Nabii anakuwepo tu kunapokuwa kuna hatari inataka itokee, na kila mwezi kuna majira, alafu kuna hatari huwa zinataka zitokee. Ndio maana ni lazima nije niseme. Sasa mikoa kama mikoa itakayo face hiyo nimeshaizungumza, lakini mikoa ambayo kwa mfano Iringa, wao watafiwa na kiongozi Iringa. Ruvuma watafiwa na kiongozi, maeneo hayo ya IR. Lakini tukienda kwenye nani medali ya kimataifa nao hivyo hivyo pia Russia watafiwa na kiongozi wao. Watapatwa na jambo ambalo ni kama sio ni kama, yani ni msiba unaomuhusu kiongozi. Maumivu yatakayompata mmoja wa viongozi wao Urusi, Russia. Lakini pia Israeli panaonekana mapigano lakini na msiba. Israeli kwenye nchi yao mapigano Na msiba. Mungu atawakinga na kuwalinda. Bahati nzuri wamejaa watu wenye hekima pale, watalisolve hili jambo kwa neema ya Mungu, japo wakati mwingine hivyo hivyo nikisema pia bado inatokea, lakini Mungu atawakinga, atawakinga. Taifa la Marekani watakuwa katika hali ya mvutano, USA, UK, kutakuwa kuna jambo fulani linaweka mvutano, na jambo lenyewe linasoma kwamba litakuwa ni mvutano unaohusu suala la mahusiano. Mahusiano sio ya ndoa, mahusiano ya kimataifa. Yaani watakuwa wanajadili, kuna mvutano, sio tu mvutano. Kwa mfano USA inasoma pia kuna ajali itasikika. Na UK pia inasoma kuna ajali itasikika. Na habari za kimataifa inasoma kwamba kuna msiba wa kiongozi duniani na wenyewe utakuwa kama wa ghafla. Narudia, msiba wa kiongozi duniani na wenyewe utakuwa kama wa ghafla. Majina yatakayopata athari mwezi huu ambao wanatakiwa wao waombe kwenye medali ya ndoa, watakaopata mtikisiko wa ndoa mwezi huu ni majina yenye majina R na I, wenye majina H Z, misukosuko ya ndoa H Z. Misukosuko ya ndoa wengine ni L C na U, misukosuko ya ndoa hao. Na wengine watakaopata na misukosuko ya ndoa mwezi huu wengine ni E W N, watapata msukosuko wa ndoa, na si ndoa tu, kuna au EWN wana na jambo lingine tena, wana na jambo lingine tena. Sio kwamba wengine hawatapata msukosuko, wapo watakaopata msukosuko wa hiyo hiyo ndoa, lakini au wengine ni kwamba wanashinda, itatokea afu wanashinda, yani haitaenda mbali sana. Lakini hao wengine baadhi yao wanaachana kabisa, na kama ni wachumba wa kwenye mahusiano watajikuta wameachana kabisa. Lakini wengine watakaopata msukosuko wa ndoa na wanaweza wakatengana na kuachana ni A, J, S, na wao watapatwa na hilo. Shika sana hayo niliyosema, shika sana. Lakini wanaotakiwa kuomba dhidi ya misiba mwezi huu ni R na I, tena waombe misiba inayohusu wazazi wao. Lakini watakaopatwa na mambo ya nini kama magombano pia ni wale wale R na I, magombano, ugomvi tu unahusu mambo fulani. Watakaopatwa na wenyewe wengine misukosuko ya kikazi ni pia ni watu wa majina ya nini inarudi ni H Z, na wenyewe hao misukosuko ya masuala ya kikazi, misukosuko ya masuala ya kikazi. Watakaopata misukosuko ya kikazi mingine pia ni A, J na S. Lakini mwezi huu pia Rais wa Tanzania ana mawili, atasafiri na atakalomsafirisha itakuwa ni swala la kuhusu ugonjwa ama mahusiano ya taifa na nchi nyingine, na kama sio anapokea wageni wanaokuja kwa ajili ya swala la ugonjwa, si ni COVID hiyo, ama swala la mahusiano kati ya Tanzania na nyingine, na itahusiana na masuala ya kifedha na msaada wa fedha utakuwemo. Hiyo ndio habari itakayomhusu rais ghafla. Lakini pia anaweza akafiwa ghafla na watu wa chini yake, mmoja kati mmoja hata zaidi ya mmoja ya watu walioko chini yake. Lakini vyama ambavyo vitashuhudia na wenyewe kupata mgogoro, na si mgogoro kugombana tu na kuondokewa ghafla, lakini watu wenyewe watakaoondoka wanaonekana ni wazee kidogo. Ni chama mfano cha Mapinduzi, yani chama cha CCM chenyewe kinaonekana kwamba watapata kuuguliwa, lakini pia kama si kuuguliwa ni mtu aliyeugua alafu anaondoka ghafla. Lakini pia kama wanakuwa na ekaeka wajihadhari na yani hawa wawili hawa Chadema na CCM kuondokewa ghafla mwezi huu. Kuna baadhi ya watu wao wataondoka ghafla, ni maombi tu ndio watakao wanusuru. Yaani nawaambieni ili wasaidie. Alafu pia inasoma kuondoka ghafla, lakini pia inasoma ajali. Yaani maana usikute ni ajali inaweza ikatokea katika hawa watu wa vyama hawa.
Kwa sababu inasoma kuondoka kwa ghafla, kutengana, alafu ajali. Sasa ina maana ajali, kutengana. Kisha kuwa namna hiyo, maana yake ni msiba unaotokana na ajali. Jambo lingine nataka kanisa la Mungu Tanzania, onyo kwa kanisa la Mungu Tanzania kuhusu kuomba, ombeni. Kwa sababu huu ni mwezi wa saba, vita halisi kabisa inayotaka kulisumbua kanisa ambayo nilisema mwezi wa kwanza, yenyewe itaanza mwezi huu. Yaani mwezi huu ndio itakuwa inakolea. Kwa sababu ni majira ya ngapi? Ni majira ya tatu. Sasa majira ya tatu, sio majira ya tatu, maana ni kwa nchi ni majira ya kwanza kwa tano. Kisha kwa majira ya kwanza kwa tano tayari huaga ni kanisa linaanza kuguswa hapo. Shetani anaanza kuleta chokochoko kanisa. Mwezi unaokuja itakuwa majira ya sita, ambapo itakuwa ni kilele cha usumbufu na tatizo litakalokwenda kuligusa kanisa. Lakini sio tu hivyo tu, na kanisa liombee viongozi wao, kwa sababu maana yake na maana wale waliokusudiwa kuondoka mwezi huu, kutwaliwa mwaka huu, wengi wataanza kuondoka mwezi huu wa nane huu. Misiba ya watu wa kanisa, majira ya kuondoka kwa watu wa kanisa, yani unyakuo ule mwezi huu, mwezi unaokuja, sio unyakuo kwenda mbinguni, kuondoka, kufariki, yani kwa kawaida kabisa, mwezi huu na mwezi unaokuja watu wa kanisa, mambo yatakayowagusa ikiwa pamoja na kuchokozwa. Mungu awabariki sana. Ingia kwenye maombi, omba. Unataka unabii wako mwenyewe na upate maelekezo ya maombi. Nashukuru Mungu kwamba sasa hivi watu mbalimbali wameshajua, watu wa kada tofauti kabisa wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa hivi nimepokea simu mpaka kutoka Ufaransa na Australia sasa hivi, ukiacha Marekani, Sweden na mataifa mengine ya Canada, kote kwa ambako wanapigaga wale, Msumbiji huku kuja South Africa, lakini nimepokea simu na Saudi Arabia, lakini nimepokea simu sasa pia kutoka Australia na Ufaransa. Mungu awabariki sana watu wa mataifa hayo ambao mnanifuatilia kwa ajili ya kuweza kujua mambo ya maisha yenu yanavyokwenda. Ukifuata taratibu hakuna kitu ambacho utakosa kujua. Hii ndio madhabahu pekee inayotoa unabii ulionyooka kila mwezi kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu anafunua ili niweze kuyaleta, ili watu wajue yupo Mungu anatawala katika mataifa. Tumuombee rais, tuombee majukumu yake, lakini pia tuombee taifa kwa ajili ya mambo yanayokwenda kutaka kutokea mwezi huu. Bwana akapate kuwabariki mtakaoomba, na wale ambao mnahitaji moja kwa moja kujua maisha yenu, ni namba yetu ni ile ambayo ipo kwenye posti hapo, ama unaweza ukaifuata namba hii 0715645150. Wale wanaotumia Voda ni 0754645150. Nabii wa Ishara Tanzania, moja kwa moja kutoka katika ofisi zangu huko Lango la Baraka LBC Tanga City, nikikuaga nikusema kwa heri mpaka wakati mwingine utakaponitafuta kwa namba ya simu.